Lizzy Montana,
Yes, Uncle Bingwa.
moja ya vitu ambavyo navitoa ni hizo challenge, na hivyo vitendo ulivyovitaja au maneno ulioambiwa ilikuwa ni siku ya piga ni kupige, na kama unavyokumbuka tulikubaliana katika piga ni kupige tusichukulie vitu binafsi, tusichukulie vitu ndani ya mioyo yetu, vinaishia pale pale.
Yes.
Unadhani kwa nini wewe uliamua kuyapa uzito zaidi maneno ulioambiwa na Lady Nana?
Niliapa mwanzoni mimi nilichukulia kawaida tulivyotoka pale. Lakini ilikuwa ni kwamba Lady Nana na crew yake, yani ni wanakaa sasa vile vitu ni wanavijadili, wanavikuza, yani kiasi kwamba hata wakija washiriki wengine wakinifuata mimi, yani nilijisikia vibaya sana. Mtu anakuja basi tu, yani ni wao wenyewe. Mimi nilichukulia Uncle Bingwa, mimi ni mtu ambaye napotezea sana vitu, nilichukulia kawaida, hii ni sehemu ya mchezo. Mbona yeye mimi nilimwambia dada, unaacha Instagram ikuendeshe mpaka unachosha viungo vyako. Sikutaka kumaanisha kwamba ni kitu gani unachosha. Si nilitumia tafsida, lakini yeye akaamua aongee vitu ambavyo havipo. End of the day mimi nimechukulia kawaida, anakuja anavinaniliu, wanakuja wanavijadili. Akaongea kwamba unakaa Zaburi nini nini, kumbe binti mshirikina, mchawi. Nikakumbuka, nikasema hichi kitu huyu kakitoa wapi? Nikakumbuka ni kwamba siku hiyo tulikuwa tunapiga story na kina Mkali. Mkali anasema kwamba mimi naamini uchawi upo, wenyewe wanabisha. Mimi nikawapa ushuhuda mmoja tu, nikamwambia hivi, kuna mtu tena ni wa karibu yangu alifanya hivi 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 na hivyo vitu ni vipo. Kwa hiyo usitake usiamini kwamba eti kitu fulani hakipo, kipo, bado akija kukuta anakuja kuniambia pale kwamba mimi binti mzuri, ukikaa ndani Zaburi, mchawi, mshirikina. Hivyo vitu ambavyo mimi sikuvipenda kabisa na wenyewe ndo walianza kuvikuza.
Kwa maana bado unayo nia ya dhati kabisa, ukitoka utaenda kufanya hivyo vitu kwa hao washiriki uliowataja wawili, Sherry pamoja na Lady Nana.
Moyo wangu bado haujafunguka. Nisitaki kuwa muongo mbele ya Mungu wangu. Najaribu, kama umenisoma leo, nimejaribu sana kuwa na umbali, yani kutoshiriki nao kwa chochote kile, ili tu yani nitoe hasira juu yao.
Nashukuru Lizzy Montana kwa kunieleza ukweli wa nafsi yako. Hivyo taendelea kuzungumza kadri tunavyoweza, kwa sababu lazima imani na amani iwepo katika mjengo huu. Mimi naamini lolote linawezekana, ila sifa kubwa kubwa ya mtumishi wa Mungu ni kusamehe.
Ndio.
Ukisamehe unapata nafasi ya kwenda kwenye zile pepo za juu kabisa za Muumba mbingu na ardhi. Kwa hiyo mimi natamani tuendelee kuzungumza Liz na Uncle Bingwa mara kwa mara, tuone namna gani tunaweza tukalimaliza hilo tatizo ambalo nalo. Kwa kikubwa tutafute amani ndani ya mjengo wa Bingwa, na siku tutakayotoka kila mtu aseme Liz tulimuudhi, tulimchosha, tulimdhalilisha, lakini mwisho wa siku amesamehe yote na ameanza upya.